Kwa hiyo upendo wa PHILEO ukichanganyika na upendo wa Eros, hakuna atakayetoka nje ya ndoa, kwa sababu kila wakati utataka kukaa na mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume mpo? Kelele zile, akipiga kelele tu mwambie mchungaji alisema hizo kelele. Sasa mimi nimeamua kuwa rafiki afu nataka kunifukuza tena. Yaani mimi wanasikia kama moyo unapasuka pale ambapo nimekuja na story yangu afu unani cancel tena kwa lugha ambayo hupaswi kuniambia. Lugha ya mke wa Ibrahim Sara ilikuwa ni Rebeka mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lugha ya heshima. Watafute wazee wa imani, angalia wake zao walipokuwa wakiwajibu, unanyenyekea mpaka jamaa anasema hapa nina mke. Haleluya. Tena kina mama mna shida. Unaweza wanaume saa nyingine unajua tukipenda huwa tunamwagika kabisa. Unakuja eti fulani, mtokee huko. Yaani siku nikikupa mgongo ndio utajua dunia ni ngumu. Yaani mimi nimekuja na story mbio. Mama fulani hebu njoo kaa, mtoke nao watu hapo. Mko hivyo. Kesi nyingi nimekabiliana nazo za namna hiyo. Yaani mpaka unasikia moyo unauma. Acha wale wa Kenya waliimba mwanaume sio kipaza sauti cha kupigiwa kelele. Hiki ndicho kishikie hivi kisemeo. Sio wa mimi sijawa hii mic. Na hamna kitu kinachomuudhi mwanaume kama hizo kelele. Kwa hiyo wanawake wakipunguza kelele kwa wanaume na wanaume pia wakiamua kuwasikiliza wake zao, kwa sababu usipomsikiliza ataenda kusikilizwa kwingine, basi unaingia katika sehemu hii ya maana sana. Mke wako anatakiwa awe rafiki wa kwanza katika maisha yako. Tena ingependeza msiitane Baba Juma wala Baba nani, muitane rafiki. Rafiki na shida nawe kidogo njoo, na uwe urafiki wa kweli. Sasa Eros ikikosa urafiki itakwenda kutafuta urafiki kwingine. Ndio maana urafiki ni ile hali ya kushibana kabisa. PHILEO ni upendo wa kushirikiana baina ya watu wawili zaidi. Companionship, affectionate love. Kuna kitu kinaitwa affectionate love iko hapo ndani. Ni upendo unaopatikana baina ya marafiki walioshibana. Nataka nikwambie kuna siri mke wako hazijui, lakini rafiki yako anazijua. Hata kama unaniangalia. Zipo. Labda wewe huna rafiki. Kuna siri ambazo mke wako hazijui, ni kwa sababu hujamfanya kuwa rafiki. Upendo wa Eros unapatikana zaidi kwa wanyama. Yaani wanyama wanaofanya upendo wa Eros vizuri kuliko wanadamu. Niliwaambia hapa, mlishamwona kuku? Akina mama mlishamwona kuku na jogoo? Linakwenda huko ti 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 ti, linaokota hata mchanga. Kuku kuku. Anakuja mtetea, linadonoa, anakuta mchanga, anaenda huku, anakuta, anadonoa. Yaani ni upendo wa jogoo kuacha kula yeye ili mtetea ale. Tungekuwa na huo upendo mzee Nenekero, wake zetu wangetuheshimu sana. Upendo wa pili unaitwa ni upendo wa PHILEO. PHILEO hutafsiriwa kama upendo wa kindugu. PHILEO ni upendo uliopo baina ya marafiki au raia wa nchi moja. Ni kati ya marafiki walioshibana. Upendo huu wa PHILEO, kimsingi maana ya PHILEO ni mpendwa, a dear one, rafiki, a friend, a confidant, msiri, companion, mwenzi, comrade, rafiki wa karibu sana. Ndio wanasema fulani kampani yangu. Hiyo ni PHILEO. Na sasa Yesu anasema siwaiti tena watumwa, bali nawaita marafiki, kwa maana hakuna mtu anayemficha rafiki yake kitu chema.
Kwa lugha nyingine rahisi kabisa ambayo nataka uielewe katika siku ya leo, usipomfanya mke wako rafiki, atatoa siri za ndani kupeleka nje. Ila ukimfanya mke wako rafiki, hawezi kutoa siri za ndani. Kwa hiyo PHILEO, kabla hujampata rafiki wa aina nyingine, mke wako anatakiwa awe rafiki wa kwanza katika maisha yako. Tena ingependeza msiitane Baba Juma wala Baba nani, muitane rafiki. Rafiki na shida nawe kidogo njoo, na uwe urafiki wa kweli. Sasa Eros ikikosa urafiki itakwenda kutafuta urafiki kwingine. Ndio maana urafiki ni ile hali ya kushibana kabisa. PHILEO ni upendo wa kushirikiana baina ya watu wawili zaidi. Companionship, affectionate love. Kuna kitu kinaitwa affectionate love iko hapo ndani. Ni upendo unaopatikana baina ya marafiki walioshibana. Nataka nikwambie kuna siri mke wako hazijui, lakini rafiki yako anazijua. Hata kama unaniangalia. Zipo. Labda wewe huna rafiki. Kuna siri ambazo mke wako hazijui, ni kwa sababu hujamfanya kuwa rafiki. Wengine ni wale, unajua, ngoja nikwambie. Kuna dada mmoja mume wake aliamua kuwa rafiki. Niliwasimulia hicho kisa hapo. Alafu alipokuwa rafiki, alikuwa ni mwalimu yule bwana. Sasa jamaa akitoka shuleni, mbio zake hata zinazidi zile za wanafunzi. Unajua wanapoambiwa sasa nyumbani kuna wanafunzi huwa viko mbele hivi. Sasa yeye yule jamaa shule saa 10 yuko nyumbani. Yuko nyumbani kama ana majukumu. Yule mke wake akamwambia, hivi wewe unaga hata marafiki wa kuongea nao? Yule jamaa likamuuma sana, akaenda kwa kijiweni kuambia rafiki zake. Sasa amekwambia hivyo, huyo ameshakudharau. Sasa kesho ukitoka shuleni pitia geto. Geto, geto, siku ya kwanza geto. Anaenda tu kupiga story na marafiki zake. Mama alivyoona baba hajaja nyumbani siku 3, akaenda shuleni. Jamani, mwalimu fulani yupo, na shida naye. Wakamwambia mke wako anakutafuta. Fika pale, akamwambia niko na rafiki zangu napiga story. Baba nisamee, akasema hapana, niko na rafiki. Ametafuta urafiki kwa mke wake, alafu mke hayuko tayari. Tena kina mama mna shida. Unaweza wanaume saa nyingine unajua tukipenda huwa tunamwagika kabisa. Unakuja eti fulani, mtokee huko. Yaani siku nikikupa mgongo ndio utajua dunia ni ngumu. Yaani mimi nimekuja na story mbio. Mama fulani hebu njoo kaa, mtoke nao watu hapo. Mko hivyo. Kesi nyingi nimekabiliana nazo za namna hiyo. Yaani mpaka unasikia moyo unauma. Acha wale wa Kenya waliimba, mwanaume sio kipaza sauti cha kupigiwa kelele. Hiki ndicho kishikie hivi kisemeo. Sio wa wa wa, mimi sijawa hii mic. Na hamna kitu kinachomuudhi mwanaume kama hizo kelele. Kwa hiyo wanawake wakipunguza kelele kwa wanaume na wanaume pia wakiamua kuwasikiliza wake zao, kwa sababu usipomsikiliza ataenda kusikilizwa kwingine, basi unaingia katika sehemu hii ya maana sana. Daudi na Jonathan ni mfano wa kibiblia unaoonyesha upendo wa PHILEO. Yaani Jonathan anakubali kufa, anakubali kupoteza ufalme kwa ajili ya Daudi. Yaani yuko radhi. Ni watu wawili, sio eros, lakini inaonyesha upendo wa juu kabisa wa PHILEO, sio ule wa mdomoni. Ni upendo ambao unasema bora mimi nife nenekero apone. Na huo ndio wa Yesu Kristo. Jonathan katika kitabu cha Samueli sura ya 18 fungu la kwanza mpaka la 3 anasema the soul of Jonathan was knit to the soul of David, and Jonathan loved him as his own soul. Moyo, roho ya Jonathan ikaambatana na Daudi, na aliyekuwa anapenda hapa ni Yonathani, sio Daudi. Daudi yeye alikuwa anakimbia kimbia, lakini akapendwa. Kwa hiyo upendo wa PHILEO ukichanganyika na upendo wa Eros, hakuna atakayetoka nje ya ndoa, kwa sababu kila wakati utataka kukaa na mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume mpo?
Kelele zile, akipiga kelele tu mwambie mchungaji alisema hizo kelele. Sasa mimi nimeamua kuwa rafiki afu nataka kunifukuza tena. Yaani mimi wanasikia kama moyo unapasuka pale ambapo nimekuja na story yangu afu unani cancel tena kwa lugha ambayo hupaswi kuniambia. Lugha ya mke wa Ibrahim Sara ilikuwa ni Rebeka mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lugha ya heshima. Watafute wazee wa imani, angalia wake zao walipokuwa wakiwajibu. Unanyenyekea mpaka jamaa anasema hapa nina mke. Haleluya. Hebu angalia hii, hebu soma hapo mzee. Yonathan anasemaje? Samuel 18:1-3. Wa kwanza nafikiri kama sio wa kwanza.
Samueli wa kwanza 18.
Moja.
Biblia inasema Sauli alipomaliza kuzungumza na Daudi, Yonathani mwana wa Sauli alivutwa sana na Daudi, akampenda kwa moyo wake wote kama alivyojipenda yeye mwenyewe.
Jamani, asimame mwanaume mmoja hapa mwenye rafiki anayempenda kama Yonathani alivyompenda Daudi. Sasa sina mimi nipate mmoja anayenipenda, sio wanawake, wanaume. Yaani alimpenda. Hebu endelea tena.
Fungu la 3. Kwa kuwa Yonathani alimpenda Daudi kama roho yake, alifanya agano naye.
Jamani, akafanya agano. Sasa agano la kwanza ni lile ulilofanya na mke wako siku mlipofunga ndoa, la eros, kwamba hautajaribu kumsogelea mwanamke mwingine. La pili sasa ni hili hapa, halihusiani na ndoa, ila linahusiana na urafiki, kumpenda mke wako mpaka mnafanya agano. Hii ndio ndoa Mungu anayeitafuta, mfano wa upendo wake kwa mwanadamu. Huyo ni Yonathan. Hii somo ni gumu, huwezi. Nimekwambia hapa nipende sasa kama nafsi yako. Hii ni PHILEO. Kwa hiyo kwenye ndoa eros plus PHILEO wanadumu. Sasa mwanamke ukiwa mkali, huyu mume wako kule anapoenda atakutana na eros na PHILEO. Wakati hapo umeshaua PHILEO, utaanza kuona shati linaenda, suti linaenda, nguo zinapungua ndani. Moja, kuna mtu mmoja nimeshughulika na kesi yake, mzee Mnekero. Yaani yule dada ananiambia mchungaji, alianza kuchukua hii shati suruali. Ukimwambia asema ziko kwa dobi. Shati suruali, shati suruali. Mwisho akienda na viatu anakuja na sandals. Akiondoka navyo havirudi. Mwisho nimeachiwa kwenye msumari taulo. Nikamwambia sasa itunze hiyo taulo. Umeshindwa kutengeneza urafiki ukifikiri eros inatosha, na sasa amekutana mahali kuna eros na kuna PHILEO, kaisha huko. Bwana Yesu asifiwe sana. PHILEO ni upendo unaoimarika kati ya watu wenye tabia zinazofanana ambao sio ndugu. Wewe ulitoka huko, mimi nimeoa Mjita, mke wangu ametoka Mwanza, mimi nimetoka huku Moshi, kuna undugu hapo? Sasa tunatengeneza urafiki, lakini tunapotengeneza urafiki lazima tuhakikishe zile four dimensions ziko hapo. Lazima umpende upendo wa PHILEO na umpende katika ule upendo wa eros. Kadiri tabia zao zinaposhabihiana ndivyo na upendo wao unavyoimarika. Kwa hiyo mkianza kuchengana, hata kama umeamini, wakwambia umekuwa mlokole siku hizi hatuna story na wewe, urafiki unakwisha. Kwa hiyo upendo wa PHILEO umejengwa katika msingi wa mambo mawili. Namba moja, tamanio au kupata ushindi wa kitu fulani, na namba mbili, PHILEO imejengwa katika elementi za kubadilishana na usahihi wa makubaliano, kwamba nipe nikupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipe nikupe. Siku ukiacha mimi nimekupenda, wewe ukaacha kunipenda, urafiki unakufa. Ndio maana utakuta kuna watu walikuwa mashosti sana, lakini sasa hivi hata hawasemezani, kwa sababu walikuwa na makubaliano fulani ya upendo wao, sasa yamevunjika, wamekuwa maadui. Kwa mfano, utasikia mtu akisema nakupenda kwa kuwa unanipenda.
Usipopenda mambo yameharibika. Ndio maana anapokuja ndani anakuta kuna eros, alafu unaanza kumfokea. Hey, hey. Anasema hapa hamna kitu hapa. Anaenda mahali ambapo anachekewa. Wewe ulikuwa umkati kucha, anaenda kukatwa kucha. Ulikuwa umfanyii massage, anaenda kufanyiwa massage. Matokeo yake wewe unabaki hapo unachunga ng'ombe. Atakuwa anakuja tu kuangalia watoto na kuzikagua ng'ombe zake, huyo anaenda huko. Nini? Kuna kitu inaitwa PHILEO imekosekana hapo. Kwa hiyo makubaliano yenu yako hatarini. Upendo wa PHILEO umejengwa katika ubora ambao mtu anauona kwa mwenzake na kuvutwa nao. Upendo wa PHILEO unategemea majibu, respond, kutoka upande wa pili. Majibu yanapokosekana, upendo unakufa mara moja. Kwa ufupi, upendo wa PHILEO ni upendo wenye kina baina ya marafiki wawili, lakini unapokosa kujibiwa unakufa. Katika ndoa, upendo wa eros unadumisha ndoa, unatufanya kuwa wapenzi, lakini upendo wa PHILEO katika ndoa unatufanya kuwa marafiki na wasiri katika ndoa. Tumeelewana mpaka hapo? Tunaendelea. Kitabu cha Mhubiri kinazungumzia upendo wa Mithali kinazungumzia upendo wa PHILEO vizuri. A person who has friends must, nisome Kiswahili cha kisasa hapo. A person who has friends must himself be friendly, but there's a friend who stick closer than a brother. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma hapo.
18 Mithali mstari wa 24.
Ndio.
Biblia inasema, marafiki wengi waweza kumwangusha mtu, lakini wapo marafiki waaminifu kuliko ndugu.
Wapo marafiki waaminifu kuliko
ndugu.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Upendo wa eros unapatikana zaidi kwa wanyama. Yaani wanyama wanaofanya upendo wa eros vizuri kuliko wanadamu. Niliwaambia hapa, mlishamwona kuku? Akina mama mlishamwona kuku na jogoo? Linakwenda huko ti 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 ti, linaokota hata mchanga. Kuku kuku. Anakuja mtetea, linadonoa, anakuta mchanga, anaenda huku, anakuta, anadonoa. Yaani ni upendo wa jogoo kuacha kula yeye ili mtetea ale. Tungekuwa na huo upendo mzee Nenekero, wake zetu wangetuheshimu sana. Eros ni hatua inayoitwa animal stage. Njiwa anafanya vizuri sana kwa kumhudumia mke wake, hali kadhalika na baadhi ya wanyama wengine, lakini PHILEO inahitaji juhudi nyingi.